Mimi nilisema hatutakubali hii mambo ingine imeleta, yani kuanzia vizazi hivyo vyote tumekuwa na makampuni hapa. Ukiuza Nzoia leo haiwezekani. Waliuza Pan Paper, iko shida leo Pan Paper. Mimi nataka kuadvise hii serikali na Mheshimiwa Rais William Ruto, rafiki yangu kabisa, Your Excellency, hii watu wako wanakudanganya, ministers wako hao wanakudanganya. Ile contract minister wa roads na ile transport alisign na the Adani Group, tunataka ionyeshe Wakenya. Ile sababu hawaonyeshi ile mambo yako hapo ni ya maajabu. Only a madman anaweza sign vitu kama hiyo. Inasema ati nyinyi kama Wakenya mkitaka kuquestion hiyo kitu, mkianza tu protest kidogo, mnalipa interest kwa Adani. Sisi kama wabunge tukiquestion tu kidogo, tunalipa interest kwa Adani. Mheshimiwa Rais, tumetoka kwa mambo mingi sana na hatutaki turudi hapo. In the interest of broad-based government, ilo wamesema kila mtu akuwe katika hiyo serikali. Hatutaki Kenya, Jomo Kenyatta International Airport na airport zingine ziuzwe. Hiyo tumekataa. Na hata sasa we are contemplating on a bill. Tunatafuta sheria na mimi nitaweka hiyo sheria kuhakikisha kwamba rais akiwa mamlakani can only commit a country insofar as he is in leadership not exceeding 10 years. You cannot commit our country for 30 years. For 30 years. Mulijenga reli hapa. Reli ile pesa imetumiwa kwa hii reli SGR ni mingi kuliko ile pesa ilijenga reli ya stima kule Tanzania. Inashinda, ni pesa mingi sana, ni mingi kuliko ile pesa ilijenga Ethiopia. Reli ya Ethiopia ni ndefu sana kuliko hii, hela ni chache. Reli ya Tanzania ni ndefu sana kuliko yetu, and it's electric train. Wakenya ni wajinga, wanaendelea kulipa madeni. Wewe ukizaa saa hii mtoto ako na deni ya SGR, anazaliwa na deni. Hatuwezi kubali bwana. Hii JKIA imefanywa maneno hii. Adani wanasema ile pesa Adani anatumia ati kukuja kurenovate JKIA ni mingi kuliko ile pesa Qatar wanajenga Rwanda airport mpya, ni mingi kushinda hiyo, ni mingi kuliko ile airport inajengwa Addis Ababa. Hapana. Kwa niaba ya wale walinipigia kura, tunasema Adani tawe.